Ndio.
Au gouvernement congolais, c'est le moment d'avoir le dialogue direct avec le gouvernement congolais, sincère, qu'on puisse aborder les causes profondes des conflits. Parce que nous avons plus de 30 ans que nous avons toujours des guerres chez nous et il nous faut aborder les causes profondes des conflits pour que nous puissions avoir une paix durable chez nous au Congo.
La population gomatracienne représente quoi pour vous? Vos alliés ou bien vos boucliers de guerre?
Mais non, nos alliés, regarde ici, ils sont encore au stade et nous sommes là. Ils sont partout. C'est le peuple congolais qui a tant souffert. Je suis congolais comme eux et nous sommes les libérés. Non, ce sont nos frères. Nous disons merci aux Gomatriciens, merci de l'avoir accueilli.
Tumekuja kuhudhuria mkutano ambao walitualika tukuje tusikie maneno ambao watatuambia wakubwa ambao wanatuongoza kwenye hii mgini yetu ya Goma Kongo.
Nyinyi wananchi mnahitaji nini?
Tunahitaji vitu vingi ambavyo hatujatimiziwa kama vile maji, amani, hatujafasi mingi hakujakuwa vizuri. Kuna mwizi ambao wangaa ndani ya nani ya mgini na makuta hatujajua tu kama inashuka kama imepanda, haiyakuwa safi. Hiyo nao tunataka watuambie.
Lakini kuna hofu ya vijana wanaogopa, kwani mnaomba pengine nini?
Kuna vijana wanaogopa sababu nchi yetu haijakaa salama sana. Kuna ambao wangana jihofia, kuna ambao wale ambao wanakuja kukutana, nikisema hiki labda nitakufa, nikisema hiki labda nitashikwa, nikisema hiki labda nitapigwa.
Kwa hiyo mnaomba nini?
Kwa hiyo mimi naomba wakuu viongozi washike hii mkono sana, watuchunge sana, watukamate kabisa kwenye mkono wao kama watoto wao.
Naona vraiment ni mitindo mizuri sana, lakini nina ulizo moja mkubwa ambayo inasema kuwa shule zitaanza hapa siku ya kwanza, lakini kati ya walimu walikuwa wanapata mshahara yao kwenye banki, wengine walikuwa hawana mishahara maécoles privées. Sasa mpaka sasa tutafungula, lakini hatujue kama wale ambao walikuwa wako payés watakuwa wanapata ile mshahara yao namna gani. Ile njoo jambo kubwa yenye inaendelea kujiuliza sana.
Kwa nini umekuja hapa?
Preza, hapa tulikuwa kwenye mkutano ya kutuonyesha viongozi wetu wa mpya kwenye jimbo la Nord Kivu.
Nyinyi wananchi wa Goma mnataka nini hasa wa Motare?
Sisi tunataka amani, kila mtu atumike kwa kazi yake kwa amani, ile ndo tunalomba.
Sawa?
Asante malizika.
Sawa.
Ujumbe wa Corneille Nangaa tunaupokea. Sisi ni taifa, taifa inaja tu ya amani, maisha iboreshwe. Tunateseka siku za kutosha sana, si unajua. Antuka tunasikia wazo zake, atagusia kila ngambo, ana taux dollar ataipunguza saa gisi anatokea sema. Alors tunangoya
Nyinyi wananchi mnaomba nini?
wananchi wanahitaji tu maisha iboreshwe, maisha yawe mazuri. Mateso inakuwa siku za kutosha, dolari inapanda, mauaji kila siku, kulala kulamka, watu wanakufa. Sasa tujue tuko wapi na tunaenda wapi.
Jina lako?
Jina langu ni Monsieur Roger.
Message en français. Ya boda boda.
Ah, niko natembeza pikipiki mzee.
Hamuogope?
Ah, tuko salama kabisa, wasiwasi hakuna.
Ah, kuna wengine wanaogopa kwamba gari zao zinaporwa na pikipiki.
Batie vyote mubarabara, hakuna kabaya, kila kitu ni salama mzee.
Twende.
Okay.